Linapatikana hili eneo. Karibuni sana wageni, mje mjionee vivutio ambavyo vipo hapa Bunduki Hululu.
Tumaini TV. Safari yetu ya Vinile Tour imetufikisha hadi kwenye maporomoko ya maji ya Hululu, basi wanaita Hululu Falls au maporomoko ya maji ya mto Hululu ambao unapatikana ndani ya hifadhi hii ya misitu ya milima ya Uluguru, ndipo ambapo tulipo. Maporomoko haya kama unavyoona kwa nyuma yangu yana urefu wa mita 80. Ni mahali ambapo panavutia, ni mahali ambapo hali yake ya hewa ni nzuri sana, ya ubaridi, kumetulia. Basi watu wengi wanapenda kufika kuja kuona. Kwa nini na wewe usio mojawapo wale ambao wanatamani kuja kuona miujiza au vivutio tulivyo navyo katika nchi yetu ya Tanzania? Karibu sana, karibu sana Hululu Waterfalls. Na hapa nilipo niko na ndugu yangu James. James ambaye ni tour guide anayewatembeza wageni, watalii, hata wanachuo mbalimbali ambao wanafika kutembelea haya maeneo na kuja kujifunza. Amezungumza mengi, lakini pia basi tunashukuru kuwa pamoja naye, tunashukuru kwa kututembeza na kutuonyesha rasilimali, utalii, urithi tulionao katika nchi yetu ya Tanzania, ambao kimsingi tunatakiwa tuweze pia kuvirithisha na vizazi vyetu vingine vinavyokuja. Asante sana ndugu James. Karibu.
Asante sana. Kama kiongozi alivyotangulia kusema, eneo ni zuri sana, lina vivutio vingi. Kama mnavyoona kuna ukijani wa peke yake sana kwenye hili eneo. Pia kama mnavyoona kuna msitu ambao umezunguka hili eneo. Kiukweli hili eneo wanakuja wageni wa aina mbalimbali sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu mliopo maeneo ya Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine yote, karibuni sana tujivunie ulisi wetu. Ulisi wetu ndio kila kitu. Mtu anatoka Marekani, Australia, Uingereza, Ujerumani anaingia hapa. Wewe wa jirani huwezi kukosa kuja kuenjoy kwenye hili eneo. Karibuni sana. Kama mnavyoona maji yanavyotiririka huko juu. Karibuni sana sana tena sana.
Asante sana ndugu yangu James, labda ningekuuliza maswali mawili matatu. Swali la kwanza, watu wengi wanaokuja kutembelea hapa na kuangalia hili eneo la haya maporomoko ya mto Hululu ni watu wa aina gani? I mean, namaanisha kwamba Watanzania wengi au watu wa nje zaidi ndio wanaokuja kuangalia haya maporomoko ya mto huu Hululu? Na wakifika, je, ni maporomoko tu haya wanaangalia au kuna na kivutio kingine tena katika eneo hili ambalo wanapenda kuangalia?
Okay. Wageni wanaokuja kwa wingi zaidi, kipindi cha nyuma wengi zaidi walikuwa ni wazungu, lakini kwa miaka ya hivi karibuni Watanzania wengi wako vizuri kiukweli, wameitikia maana ya utalii ni nini, wanaingia kwa wingi zaidi hapa Watanzania, yani kiujumla hawako mbali, yani hawako mbali mbali sana na wazungu, kwa sababu unaweza leo ukapokea grupu la wazungu labda wako 20 30, kesho yake unapokea Watanzania 15 au 50. Kwa hiyo ni jambo tunaweza tukasema Mungu ameleta wepesi wake Watanzania kujua maana ya utalii ni nini.
Kwa sababu kipindi cha nyuma ukimwambia Mtanzania twende Hululu tukatalia, anakuambia mi pale nishapazoea siwezi kwenda. Lakini sasa hivi ukimwambia kijana, hata wazee wanakuja kushangaa haya maeneo ya maporomoko, tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunapokea wazungu tu kila siku. Ukimuona Mtanzania huyo ni gaidi wao ambao wametoka naye huko walikotoka. Lakini sasa hivi wote kwa ujumla wanaingia.
Na mwongozaji wetu au tour guide wetu James, lakini hapa nilisikia kama kuna pango. Ili pango nasikia liko maeneo fulani ya hapa, sijui ili pango lina kazi gani na watu wao wanaenda kufanya nini ndani ya ili pango, au labda wakati huo wa mababu zetu walikuwa wanatumia ili pango kwa kazi gani?
Asante kiongozi. Ili pango kipindi cha nyuma mababu zetu na mabibi zetu walikuwa wanakuja kufanya matambiko ya mila zao za aina mbalimbali. Mtu hata akiwa anaumwa wanamleta kwenye hilo pango kwa kuamini kwamba hatapona, na kweli wakitoka hapo mtu yuko vizuri. Pia haya maeneo kuna dawa za asili zinapatikana nyingi sana hapa. Hiyo mimea mingi unaoiona huko juu yote asilimia kubwa ni dawa za asili. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanachuma wanatumia. Kuna watu wengine huwa waendi mahospitalini kipindi cha zamani, wote walikuwa wanatumia dawa za asili hapa. Zikiwa hazinyeshi, mababu walikuwa wanakuja hapa, wanaingia kwenye pango hilo, kuna namna wanavyofanya, mvua zinanyesha kwa wakati. Kuna msimu mbegu, wanakijiji wanapanda mbegu za aina mbalimbali kama mahindi, maharage, njegere. Walichokuwa wanakifanya, wanaleta mbegu hapo, kuna sehemu ndani hapo wanaziweka zile mbegu. Badala ya siku kadhaa watakuja kuziangalia zile mbegu zimemea kiasi gani. Kama zipo vizuri, zimemea vizuri, huo mwaka wenyewe wanasema kwamba ni mwaka wa mavuno. Zisipomea zimekufa, wanasema huo mwaka sio mwaka wa mavuno.
Sasa hapo kwenye hilo pango kuna pango ambalo basi mababu walikuwa wanatolea matambiko yao au sadaka zao kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea katika mwaka. Ni bahati iliyoje kufika na kujionea kile ambacho wazazi wetu, mababu zetu walikiishi. Natamani Watanzania wengi kama wangeweza wakatumia fursa hii na nafasi hii, wakafika wakaja wakajionea kile kilichoko katika pango hili. Na mimi mwenyewe bado na hamu naingia zaidi ndani ya hili pango ili niweze kuona jinsi lilivyo. Asante sana.
Still. Hivi. Hapa na shoot hapa. Piga kama tatu nne hivi.